Asante ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi kero langu ni kuhusu, naitwa Margaret Ruben Biduka.
Unaitwa mama nani? Ndio.
Mimi kero langu ni kuhusu zahanati yetu hii, huduma zinazofanyika. Ukienda Jumamosi wanasema kituo kimefungwa, hatuhudumii. Sasa kama mimi ni mgonjwa, nimepata ugonjwa ule ghafla, ama mkono mtoto amevunjika mkono, ama ni dharura, nitapeleka wapi wakati zahanati yetu iko hapa? Wanasema siku ya Jumamosi kituo kimefungwa, hatuhudumii.
DMO.
Mganga mfawidhi wa hiyo zahanati yupo? Ah, mganga. Mganga mfawidhi na DMO baadaye atasogea. Jamani, mimi bado na mke mmoja na mganga naona bado. Mganga umeolewa? Mganga umeolewa? Ah, ukiona hivyo ujue mambo ni haya. Karibu mganga mfawidhi. Kwa nini hamfanyi kazi Jumamosi?
Asante mkuu wa mkoa. Kwa taratibu za zahanati, nadhani Jumamosi na Jumapili huwa tunafanya dharura, na anapokuja mtu nadhani huwa hatufungi na huwa hatuondoki, huwa tunakuwepo kwa ajili ya emergency na mtu anapokuwepo na shida.
Asunya, unataka kunihamishia mtumishi.
Sasa sijui ilikuwaje, lakini tunafanya na wengi tunawahudumia.
Lakini hamfungi.
Yes, hatufungi. Na kama mtu atakuwa na emergency ameenda mjini, atabaki mmoja kwa ajili ya emergency, na huwa tunakuwepo.
Okay.
Labda kama mama alikuja alitukosa, aidha tuko barabarani au umetoka kidogo, maana weekend na sisi ndo tunapata muda wa kufanya shughuli za nyumbani. Labda hapo kama alitukosa, lakini hata Jumamosi nyingine, hata iliyopita nimeshinda kazini tangu asubuhi mpaka jioni, na Jumapili tumeshinda, na nyingine labda kama alitukosa ni atuie radhi, labda tulikuwa nje kidogo. Asante.
Haya, mama yuko wapi? Mama ulienda lini?
Ilikuwa siku ya Jumamosi tuliondoka, tulikuwa pale zahanati mimi na watoto fulani wa Amani Kali Samunani Changamko Mpilingi. Mimi nilikuwa naumwa na yule mwenzangu alileta mtoto. Baada ya hapo mimi walinikuta nikawa nazunguka pale, wakasema mama unazunguka nini? Nikasema naumwa lakini mhudumu simuoni. Yule mtoto alisema ngoja tumgongee dokta.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 2 asubuhi.
Asubuhi. Ehe, akapatikana dokta.
Walipomgongea ukweli mimi hakutoka, ila alisema mwambie sisi siku ya Jumamosi huduma hapa hazipo, kama nataka basi nitoke nje hapo nije nimwelekeze kwa kwenda katafute dawa. Ukweli mimi niliondoka, ilikuwa Jumamosi mwaka jana.
Ilikuwa lini? Lini, mwaka gani? Ah, okay. Basi sasa wameshaanza utaratibu. Wanafanya kazi mpaka Jumamosi. Na nyinyi mfawidhi wekeni na namba ya simu. Ikitokea emergency pale na watu wanaweza kuwapata. Sawa eh? Haya, ingawa hujanijibu swali langu sasa. Mkurugenzi kapata moto hapa, anasema anataka kumuibia mtumishi.
Si atabaki hapa.
Tanangozi oye. Kazi za mkuu wa mkoa ngumu, lazima upate kidogo faraja.
Kutembea.
Au sio jamani? Kina mama oye. Karibu mzee.